E bwana, niko na ndugu yangu hapa DAYOO, miongoni mwa wasanii ambao kwa sasa wanafanya vizuri sana na uwezo wake ni mkubwa, so napiga naye story kidogo hapa. Mzee, nakuaje?
Fresh kama kaa.
Shwari, mambo yanaenda.
Good. Namshukuru Mungu.
Ni miongoni mwa watu ambao wamekuja kutazama video ya Sarafina Nipo Nyonyo. So far tukio kama hili kwako na unalizungumziaje?
Ameshuka tukio kubwa sana kwa sababu mimi pia kuwepo hapa ni jambo kubwa sana. Na Yesu ameona uwepo wangu. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, na Sarafina ni mtu ambaye anafanya poa sana. Kwa hiyo ngoja kusupport. Yeah.
Kuna kazi pamoja kati ya DAYOO na Sarafina, labda tutegemee kuona collab yenu?
Lazima tutegemee kwa sababu Sarafina ni msanii mkali sana. Natamani pia kufanya naye kitu, lazima nitafanya naye kitu, yani lazima.
Mipango ipo?
Mipango ipo, namfikiria sana. Sana.
Sawa. Tukiacha Sarafina, nikupongeze pia kwa kazi yako nikuone kuanzia ile OG mpaka remix. Tukianza na OG kwanza, idea ya kuandika Nikuone ilikujaje?
Idea tu nilikuwa natamani kutengeneza mziki ambao najua kuna watu wengi wanafikiria vitu, hata wewe pia. Sio siseme basi mtu mwingine. Kuna mtu anatamani kuwa na mwanamke wa design ambayo anamtengeneza yeye. Anatamani awe na shape fulani, awe na maziwa fulani, awe mweupe, awe mweusi, awe, kuna mtu anamtengenezea design yake. Kwa sasa mimi nikafikiria hicho kitu kwa sababu kila mtu ana demu wa ndoto zake au ana mwanamke, ana mwanaume wa ndoto zake. Kwa hiyo mimi nikaichukua ile idea, nikaicreate nikaipeka kwenye muziki. Na ndio maana nikatoa Nikuone. Kwa idea yake kwa namzungumzia mtu ambaye anatamani kuwa naye lakini hawezi kumuona. Yeah.
Una ngoma nyingi sana, kwa nini Nikuone ukaamua kufanyia remix na sio ngoma nyingine? Ilikuwaje?
Kwa sababu Nikuone niliona imefanya vizuri sana kwa sababu nilipotoa acoustic hata pia niliona mli Simulizi NaSauti muli support ile ngoma. Kwa hiyo nikaona hii ili iwe kubwa zaidi inabidi nipate watu ambao yani kama nikifanya remix na mtu amini kwamba yule mtu ana mashabiki zake wengi sana. Atanisogezea mashabiki hata 40 50. Nimefanya na Kusa, Mwenyezi Mungu amejalia ngoma imepokelewa sana.
Okay.
Yeah.
Kuna wasanii wengi sana wanafanya vizuri, lakini kwa nini DAYOO akaona amvute Kusa kwenye collab yake remix?
Yeah, kwa sababu Kusa ni bro sana. Kusa ni mwanangu sana, Kusa ni mtu ambaye anisupport sana. Lakini pia Kusa alikuwa anipenda sana Nikuone. Kama ukitazama kwenye page yake, page yangu, kipindi ambacho nimetoa Nikuone audio, alikuwa ananisupport sana. Alafu pia ukitazama mimi nilivyokuwa na wazo la remix, kichwani kwangu moja kwa moja alikuja ni Kusa peke yake, sikufiche bro. Alikuja Kusa, alipokuja Kusa nikamcheki. Nikamwambia bro, tunaweza kufanya jambo. Kusa ana roho nzuri sana. Kusa ni mtu poa sana. Akaniambia mdogo wangu mimi niko Dodoma na rekodi leo leo. Ngoma nikatumiwa jana. Yaani ngoma karekodi nikatumiwa jana.
Okay.
Yeah.
Hajakusumbua kabisa?
Hajanisumbua, ana upendo sana mshikaji.
Na nafikiri kutegemea pengine labda angekuwa na mapokeo hayo kwako.
Mimi sikuwa nafikiria ni yule labda lazima kuna usumbufu kwa sababu wasanii wanakuwa wasumbufu sana. Lakini alionyesha love, yani sikuamini kabisa. Kwa hiyo namshukuru sana.
Kazi imetoka, mapokeo so far unayaonaje? Binafsi naona ngoma inaenda sana kwako, ukiangalia huko na
Cha kwanza kabisa mimi sije kutoa nyimbo ikafanya vizuri kama hii. Tangu nazaliwa, tangu naanza kuimba, muziki wangu Nikuone ndio imekuwa nyimbo kubwa. Kwa sababu ukitazama kama Nikuone imenipa jiwe la wiki, Nikuone imeingia trending namba 13 ndani ya siku tatu. Imeingia trending namba 13, imefikisha viewers 100,000 ndani ya siku 4.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwa muziki wangu.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo nimefanya vitu vikubwa sana.
Sawa. Nikuone ni kazi ambayo imefanya poa sana kwako, ni kazi yako ya kwanza kufanya vizuri sana, lakini nikiangalia miaka miwili nyuma, DAYOO ulikuwa ukiachia tu cover za ngoma mbalimbali. Why uliamua kuja na mtindo wa kutoa cover mbalimbali za wasanii?
Mimi cha kwanza kabisa nilikuwa nafikiria kutoa cover kwa sababu nilikuwa na nyimbo za kutosha kusema kweli. Sio kama nilikuwa sina nyimbo, nilikuwa nazo nyimbo lakini nilikuwa nafikiria nyimbo zangu nitazitoa vipi, nilikuwa nazipenda. Nikaona nitazipoteza, sina mashabiki kwa sababu hata Instagram kwa nimefollow watu watatu. Watu hao watatu ambao ni mshikaji ambaye nipo naye na washikaji wengine ambao wananifahamu wawili, kwa hiyo ni watu watatu. Kwa hiyo nikaona nikitoa nyimbo nitazipoteza. Ndio mfumo wa cover kaanzia pale. Nikasema bana mimi nitatoa cover, HARMONIZE akinipost, Diamond akinipost, nitaongeza fan base kwenye akaunti zangu zote. Kwa hiyo nilikuwa nafanya vile, Mwenyezi Mungu akajalia, na kipindi ambacho amenipost Babu Tale ndio kipindi ambacho mimi nilikuwa ndo wakati wangu sahihi wa kutoa ngoma zangu, ndio nikatoa Utalala. Yeah.
Useme Tale ndio mtu ambaye alimfanya DAYOO kuachia kazi zake official.
Kabisa hiyo iko true. Na namheshimu sana na ni kama tuzo alichokifanya kile kunipost kwenye akaunti yake tu pale. Ni kama tuzo katika maisha yangu, siwezi kusahau.
Okay.
Yeah.
Wakati unaachia cover zako, ulikuwa unajiona wapi? Kwamba da, of course naachia cover, haziendi, zinaenda. Ulikuwa unajiona wapi?
Mimi nilikuwa na kwa sababu namshukuru Mungu kwa sababu matarajio ambayo nilikuwa natarajia yote yalikuwa sawa. Nilikuwa natamani nikitoa cover ya Diamond, Diamond anipost anitagi, alifanya hivyo. HARMONIZE akanitagi, Maua Sama akanitagi, Marioo akanitagi. Kwa hiyo nilikuwa na mambo yangu, vitu vangu nilikuwa nimelenga, nimekaa pale pale. Havikuvurugika. So ni wakati sahihi ambao nilikuwa nasubiri ni kupata Watu wa kutosha.
Yeah.
Kwa watu walipofika katika akaunti zangu zote wanakusupport pale, nikaona huu ndio wakati sahihi wa kutoa ngoma yangu, ndio nikaanza na Utalala.
Okay. Bila ubishi, DAYOO una uwezo mkubwa sana wa kuimba, yaani hakuna ubishi, ni miongoni mwa wasanii ambao wamebarikiwa uwezo. Wakati Mondi na kupost na kutagi HARMONIZE nani, walikuja DM pengine kukupongeza kwa uwezo wako au walikucheki mkazungumza na vitu kama hivyo?
Ya, wote wanicheki.
Okay.
Lazima kunipa moyo vile nipambane kwa sababu wanaona na kipaji. Tanzania bana tumejaliwa roho nzuri sana. So walivyoona na kipaji, wote walinipa moyo bana, pambana, kuna sehemu utafika. Hata juzi nimeposti na nilio text za HARMONIZE kwenye Instagram. Anaonyesha love yani bana, mdogo wangu najua keep it up. Kweli ni kubwa sana, nafahamu mimi ninachokifanya kinaonekana na wanaona watu wengi, niongeze tu juhudi, watu wengi waendelee kupenda.
Okay.
Kwa hiyo napambana sana, naandaa muziki mzuri sana.
Kila mtu anakuwa na ndoto yake. Kwa mfano mwingine anasema mimi dream car yangu ni gari fulani. DAYOO, ndoto yako, collab yako ya kwanza kubwa, ungetamani kuimba na msanii gani? Collab yako ya kwanza kubwa unatamani nani pengine?
Collab yangu ya kwanza kabisa zipo tano. Collab zangu za kwanza kabisa zipo tano. Kuna Diamond, kuna HARMONIZE, kuna Rayvanny, kuna Alikiba, Mario, wako wengi, lakini natamani kufanya collab na watu kwa sababu wana fan base kubwa sana. Na hiyo ninavyosema hapa, nikipata nafasi hiyo ndio inakuwa ni tobo. Yaani mimi ndo natoboa pale.
Okay.
Yeah.
Na pengine michakato ya kuzipata hizo kolabo kwako na washikaji zako, yani timu yenu mmejipangaje pengine? Naelewa inawezekana kwa sababu uwezo unao vile vile.
Mimi nachokifanya kwa sababu sina uwezo, siko na management, napambana mwenyewe. Mimi nachokifanya natengeneza muziki mzuri. Ipo siku wataona nachokifanya, watapenda. Watasema ah, mdogo wangu anafanya sana, hebu nijaribu kumpush kidogo. Kwa hiyo itakuwa hivyo. Mimi naendelea kuimba, nitaendelea kuimba siku zote, mtaniona naimba bro. Yeah.
Mimi binafsi ngoma ambayo naipenda miongoni mwa ngoma ambazo nazipenda sana ni Yeye. Yeye, bonge moja la ngoma. Sijui kwa nini Watanzania ile ngoma hawakuiona. I don't know kwa nini yani. Eh?
Kwa sababu pia ndio maana kama nilivyokuambia nilikuwa natengeneza mashabiki pale. Na ndio maana ilikuwa sio rahisi kupenya. Na ndio maana tulivyotoa Utalala ilipata nafasi kwa sababu tulikuwa tushaongeza fan base ya kutosha. Yeah.
Sio. Na pengine unapofikiria kuandika ngoma, idea zako zinakujaje pengine? Nini kinakuwa kinakuja kichwani ili kuchora mistari?
Mimi cha kwanza kabisa ninachozingatia katika uandishi wa ngoma, lazima nipate melody kali ndio niandike nyimbo. Lakini pia idea ni kitu kikubwa sana. Tazama nyimbo zangu zote zina idea kali sana. Idea ni kuona ije kufanyika. Hata dunia hamna mtu ashafikiria idea ni kuone. Lakini pia ukitazama melody za Nikuone ni kali, ukitazama Utalala ni idea fulani ambayo namuelezea demo baba mimi sina kitu, hali yangu kama unavyoona. Mishe za kule na huku viwalo vyangu vya Ilala Boma. Asa demo ameridhia kuwa na mimi. Yaani ni idea tofauti. Mimi natafuta sana idea. Alafu nikishapata idea naandika wimbo mzuri sana.
Okay.
Yeah.
Akaja msanii pengine anataka labda umwandikie kazi, ikoje? Maana naelewa una uandishi mzuri sana.
Mimi sana ambaye unimwandikie kazi, cha kwanza kabisa mara nyingi mimi huwa nafanya kwa love. Mimi kama mtu nikitamani kufanya naye kitu, sijui atakuja kunisaidia lini, lakini ipo siku atanisaidia. Kwa hiyo mimi nafanya kwa love tu.
Okay.
Yeah.
Kwenye collab hapo kuna wasanii watano, wote ni wasanii wa kiume. Kwa upande wa wasanii wa kike kama vile
Hata wasanii wa kike mimi nawakubali wote kwa sababu wasanii wa kike ni wachache.
wachache.
Alafu kutoboa ni ngumu kwa sababu wasanii wa kike wana give up kwa vitu vidogo sana. Anaweza kukutana na tatizo kubwa akasema mimi naacha muziki na akaacha akaendelea maisha yake. Lakini wasanii wa kiume wanasubutu sana. So wasanii wa kike mimi wote, yani collab na msanii wote nataka, Maua Sama, Nandy, Ruby, Zuchu. Wasanii wote wanafanya vizuri wa kike kwa sababu ni wako wachache. Mimi natamani sana collab nao.
Tukiingia mtaani kwa wasanii ambao pengine wanapambana, wana uwezo, vijana ambao wana vipaji, wanatamani kuwa wasanii wakubwa kwa mbeleni. Mwingine ukimuuliza sema mimi malengo yangu labda ni kufanya kazi WCB pale lebo, mwingine labda Konde Gang, mwingine kwa Alikiba Kings. Wakati DAYOO ndo una hustle mtaani, unaimba cover pengine za wasanii mbalimbali. Ulikuwa na ndoto pengine ufanye kazi katika hizi lebo kubwa au ilikuwaje?
Yeah, ndoto lazima kwa sababu unapoanza kufanya harakati ni lazima tu ufikirie mimi natoka vipi. Pale unapofikiria unatoka vipi unaanza kufikiria vitu vingi sana. Unafikiria mimi nikipata nafasi ya kuonana na Diamond nitamwambia shida zangu atanisaidia, nikutana na nafasi ya kuonana na Alikiba, kutana na HARMONIZE na msaidia shida zangu, lakini unakosa. Hauwezi kukutana na HARMONIZE. Kwa hiyo kama si wengine wote ambao tumepitia hizi harakati. Mimi nimepitia, nimeaso kweli nikutane nao, lakini nikakosa nafasi hiyo. So nikawa napambana huko na huko, natoa nyimbo zangu, lakini sasa hivi nashangaa Mwenyezi Mungu anasaidia, watu wanaona, hata wao pia wanapenda ninachokifanya, ni kitu kikubwa sana.
Ulikuwa na DM bila shaka.
DM zangu zipo kabisa, hata nikitaka kuonesha na kuonesha.
Okay.
Zipo.
Kwa wasanii wakubwa nani unaweza kumcheki DM?
Ah, kiukweli kabisa msanii wa kwanza kumcheki kwa Diamond. Nishamcheki Instagram. Message zake zipo hapa au nikuoneshe?
Yeah, everyone.
Message zake zipo hapa, nimtumia Diamond.
Hiyo ndio ni mara ya kwanza kabisa.
Ilikuwa message ya kwanza.
Okay.
Sio message sana.
Yeah.
Unaziona?
Yeah, hapa ameandika Simba unafanya vijana wengi tuamini katika ndoto zetu kuwa inawezekana na kuombea kila kukicha uzidi kufikisha sanaa yetu mbali. Alafu akaandika Lion. Umeona? Okay. Ilikuwa ni Machi 6, 2021. Au sio? Tutaonyesha, utaona fresh hapo.
Yeah.
Okay.
Kweli kwa huwa natamani kweli mwanamuziki yoyote anaanza muziki lazima atamani kukutana na Diamond, amwambie shida zake, HARMONIZE, Rayvanny, Alikiba. Bro, mimi na tatizo hili nafikaje? Umeona bana? Hawaamini kwenye kukutana nao ni issue sana. Hauwezi kukutana nao. Mimi sijakutana nao mpaka leo. Lakini mimi naamini ipo siku Mwenyezi Mungu atanijalia nitakutana nao.
Na bila shaka naamini nyimbo zako wanasikiliza kwa sababu kiukweli Utalala, Nikuone, yeye msanii kama Diamond, HARMONIZE, Alikiba lazima utasikiliza. Ni kazi nzuri, uandishi mzuri, una sauti, umebarikiwa sana. Hongera sana kwa hilo.
Shukrani sana.
Kwa mimi naamini mbele yako ni kubwa, taa inawaka.
Mwenyezi Mungu atujalie tu.
Au sio?
Yeah, hata mimi pia natamani kuona nimefika level fulani.
Au sio?
Yeah.
Sawa. So baada ya Nikuone remix, nini kinafuata pengine, mipango ikoje?
Ah, inafuata ni ngoma kali. Ngoma nazo nyingi kwa sababu hata Nikuone ilikuwa ipo kwenye plan. Kwa after Nikuone kuna ngoma ipo, afu kuna ngoma nyingine pia ipo, afu kuna EP.
Okay.
Yeah.
EP mwaka huu au tuna mwakani?
Hapo kwenye mwezi wa kwanza kwanza mwakani. Mwakani.
Ina ngoma ngapi itakuwa?
Nitaweka hata 40 na ngoma nyingi, naweka hata 40. Na ngoma nyingi sana. Yaani na ngoma zaidi ya 500.
Okay.
Kwa hiyo ndeka ngoma nazotaka mimi.
Ratiba yako ya kurekodi ikoje? Ngoma zaidi ya 500.
Ratiba kurekodi, mimi narekodi anytime, muda wote. Niko studio muda wote naandika nyimbo. Hata nikiwa nyumbani naandika nyimbo. Lazima nifanye kwa sababu ni kazi yangu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sasa hivi nafurahi kuona vijana kama nyinyi, kuna iko Lodi, kuna platform, umeona kuna nani. Ukiangalia uwepo wa vijana kama hawa katika game, unapata picha gani?
Ah, mimi napata picha nzuri kwa sababu hata utazama sisi upcoming wote ambao tunafanya vizuri. Tunasapotiana, tunapendana, tunakutana. Mara nyingi mimi naweza nikaenda kulala kwa Lody Music hapa. Naweza kulala kwa platform, kwa Loni, kwa Mavokali, kwa Ronzi. Ni watu ambao tunapendana, tuna ile love kabisa really, sio kama eti mtandaoni tu. Hapana, tunapendana. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukutana na watu wazuri. Nimekutana na kizazi ambacho tunaweza tukasaidiana vitu vingi sana. Na lakini pia tunafanya muziki mzuri, Watanzania watusupport, waendelee kutusupport, tuna vitu vingi sana. Yaani bado weupe. Watusupport tupate njia, tutaonyesha vitu vikubwa sana. Yeah.
Umesema hauna uongozi, si ndio?
Yeah.
Nani ambaye anakusupport kwenye kufanya video, pengine kuingia studio na vitu kama hivyo?
Mimi mwenyewe bro, mimi sija kushoot video ya milioni. Yaani mimi kishoot video hela kubwa, ni shoot video 400,000. Yaani ndio hela kubwa nikuone. Nimesapotiwa na bro Majagi, huwezi amini. Bro namwambia, ananiambia mdogo wangu hapa tuwezi tutafeli, naambia bro tutaenda. Ananipambania tuna shoot. Nyimbo Nikuone imenitesa sana. Mungu anajua peke yake. Yeah.
Kumbe sio rahisi. Tukiona, unajua
Sio rahisi. Yaani watu nachokifanya ni kuwafikishia watu wa Tanzania muziki mzuri, lakini tunapita njia ngumu sana.
kukosa mtu wa kumshika mkono DAYOO, pengine na kuvunja moyo, labda kufikiria hivi nitafika kule ambapo nafikiria kufika,
Hainivunji moyo kwa sababu mimi napambana kwa sababu ya familia pia nyumbani, maisha magumu, kwa hiyo siwezi kuvunjika moyo.
au sio?
Yeah.
Sawa. Wasanii ambao pengine mnakuja sasa hivi vijana, kuna ile kwamba kasumba kusumbuliwa sana na wadada pengine wa mama kuwataka, naisikia sana hiyo kwa vijana ambao mnakuja kuja katika muziki. Kwako ikoje hiyo? Uko DM.
Hiyo ni kawaida. Hiyo ni kawaida, message zipo, lakini kila mtu ana misingi yake, ana mipaka yake. Kwa hiyo lazima mtu ujiongeze. Yeah, ila kama nikiwa mtu wa hivyo nitakuwa mtu wa hivyo tu, nikiwa mtu wa kujirahisisha utakuwa hivyo, yani maisha yanavyoenda. Lakini mimi nachukulia kama mashabiki ni watu ambao wanasupport kila siku. Yeah.
Ukubwa na umaarufu ambao unaopata sasa hivi unakuogopesha pengine kuona da, mbona kama vile kuna mambo yanabadilika katika maisha yangu?
Lazima niogope, ni kweli.
Nini kinakuogopesha?
Lazima Kinachoniogopesha ni kwamba nakuwa naumiza sana kichwa.
Nitafanyaje ili niendelee kuwa mkubwa zaidi? Kwa sababu ndo ugeni unaniingia. Nakutana na message nyingi, nakutana na watu wengi wanaonifahamu, nikipita njiani, kujibrand, sina management, sina hela. Kwa hiyo unakuta zile za kujibrand zile, umefika sehemu inabidi ujibrand, unapokaa inabidi usikie sehemu zenye watu sana. Changamoto pia sana.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kidogo nakupa wasiwasi pengine wa kumanage vitu kama hivyo.
Yeah, lazima yani kwa ni imenishtukiza yani.
Okay.
Yeah.
Sawa. Yule mchizi ambaye ulikuwa unafanya ni producer ambaye kuanzia kazi zako za kwanza zile cover, yeye ni nani?
Wanaitwa alright.
Mpaka leo mnafanya kazi?
Yeah, hata nikuona amefanya yeye, Utalala amefanya yeye. Yeah.
Ni jamaa pia wa home au?
Ni mshikaji tu ambaye tumekutana katika harakati za muziki tukaamua tufanye kitu.
Okay.
Yeah.
Na of course napenda ile combo yenu kwa sababu ukiangalia yeye ni kuone Utalala na kazi nyingine, jamaa yuko vizuri sana.
Yule mtu mbadi kabisa. Mtu mbadi kabisa.
Au sio? Kwa malengo ni makubwa sana, au sio?
Yeah. Yeah, tumuombe tu Mwenyezi Mungu watu waendelee kutusupport.
Sawa. Labda cha mwisho kwa ambaye hajaona Nikuone remix, kazi tunaipataje, lakini pia IG wanakupataje na vitu kama hivyo.
Eh bwana, unaweza ukaingia katika akaunti yangu ya Instagram ukanifollow pale, natumia DAYOO_TZ, lakini pia ukitaka kuenjoy muziki mzuri, ingia YouTube andika DAYOO featuring Kusah Nikuone remix, ukaenjoy muziki mzuri kabisa. So watu waendelee kunisupport, unaweza pia kwa stream ngoma zangu kwenye digital platform zote. Ukaandika tu DAYOO pale itakuja ngoma zangu zote, utaenjoy muziki mzuri. Endelee kunisupport, mimi nawapenda sana. Kama wewe ni mgeni, anza sasa hivi safari yangu kuishikilia. Nakupenda sana, Mwenyezi Mungu akubariki sana kwa support yako.
Hongera sana.
Shukrani.
Napenda ile intro yako ya ni Mchaga eh?
Naitwa Mangi.
Pamoja.